Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa: kilimo akiba haba na haba hujaza kibaba, kuinua wakulima mkoani Kigoma nchini Tanzania. Shukrani kwa UNCDF na wadau. Nilimwambia mume wangu tangulia na wa kiume, mie nitakuja na wa kike. Afunguka mama huyu mkimbizi kutoka Tigray nchini Ethiopia, sasa wako huko nchini Sudan. Na leo basi mashinani tunasalia na mkimbizi kutoka Ethiopia ambaye amepata hifadhi ya ukimbizi nchini Sudan. Karibu. Naam, ni Jumatano ya Desemba 16 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano. Nchini Tanzania, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la mitaji UNCDF na wadau wamezindua mpango wa kutumia teknolojia ya simu ya kiganjani kumwezesha mkulima mkoani Kigoma, magharibi mwa taifa hilo, kuweza kupata pembejeo za kilimo wakati anapohitaji. Grace Kaneiya anasimulia zaidi.
Mfumo huu ambao unaendeshwa na kampuni ya DMA kwa kushirikiana na UNCDF chini ya programu ya pamoja Kigoma KJP unalenga pia kuimarisha mtandao wa mawakala wa pembejeo vijijini au Village Digital Agents VIDA Local na kuwaunganisha wanavikundi na watoa huduma za kifedha kama vile benki na kampuni za simu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo wilayani Kasulu, mratibu wa mradi UNCDF Emmanuel Lukwaro amesema.
Unakwenda kumsaidia mkulima kwanza kuwa na uhakika wa kuweka akiba kwa ajili ya pembejeo ambayo atakuwa anaweka kidogo kidogo kupitia mfumo wa simu yake ya kawaida kwa mwaka mzima mpaka unapofika msimu wa kilimo anakuwa akiba yake imeshakamilika. Lakini pia utamhakikishia kupata mbolea bora, kwa maana kwamba DMA watakuwa wanafanya kazi na wasambazaji wanaotambuliwa na serikali, na ile mbolea itakuwa inamfikia mkulima moja kwa moja kutoka kwa wasambazaji hao. Kumekuwa na changamoto ya pembejeo, baadhi ya pembejeo kutokuwa na ubora. Kupitia mfumo huu mkulima anahakikishiwa upatikanaji wa pembejeo zenye ubora. Jambo lingine ambalo linakwenda kuhakikishwa na mfumo huu ni urahisi wa pembejeo. Kupitia mfumo huu mkulima sasa atafikishiwa mbolea pale alipo kijijini kupitia mawakala wa kidigitali kwa bei ile ile elekezi ambayo imetolewa na serikali kwa wilaya husika.
Hali kadhalika amesema mbolea itamfikia mkulima kwa wakati na pale alipo kijijini kwa bei elekezi ya serikali. Wakulima nao wamepaza sauti na miongoni mwao ni Josephine Nyongoli wa kijiji cha Kitahana, kikundi cha Tushirikiane wilayani Kibondo.
Kilimo akiba ni kwa ajili ya mkulima kumwezesha kuweka akiba kidogo kidogo kwa msimu ujao. Hiyo akiba nitanunulia pembejeo. Nitanufaika kwa sababu nitakapokuwa nimeweka akiba itaniwezesha msimu utakapokuwa umefika kutokubabaika kupata akiba kwa ajili ya kununua pembejeo. Kwa tunapata shida kwa sababu tulikuwa mbolea ikija unakuta hatununui kwa wakati kwa sababu hatuna akiba.
Amos Ndalaba ni msimamizi wa kikundi cha kuweka na kukopa cha Kamende wilayani Kibondo na anasema.
Nimejifunza namna gani ya mimi kuweka akiba hata kama ni shilingi 500 katika mfuko wa akiba wa pembejeo. Mfuko wa pembejeo unanisaidia kuniandaa katika msimu wa kilimo kutokuhangaika kupata pembejeo kwa wepesi. Nazungumzia pembejeo za kilimo ikiwa ni pamoja na mbegu na mbolea.
Mzozo wa Ethiopia ukiendelea, familia moja iliyotenganishwa walipokimbia jimbo la Tigray la Ethiopia ina bahati ya kuungana tena nchini Sudan, lakini wasiwasi juu ya maisha yao ya baadaye ni mkubwa, kwani kiza ni kizito. Arnold Kayanda amefuatilia kisa hicho na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni Hamdayet, Sudan. Wakimbizi wako katika uhitaji wa haraka wa msaada, wakati mashirika ya misaada ya kibinadamu yanajitahidi kukidhi mahitaji yanayoongezeka, lakini zaidi ya yote wakimbizi wanataka kuwa salama, kurudi nyumbani na kuendelea na maisha yao. Tsiga na familia yake walifurahia maisha ya utulivu ya kupendeza wakilima ardhi yao katika mkoa wa Tigray wa Ethiopia, lakini wakati mzozo ulipozuka, alijua kuwa haikuwa salama tena kukaa katika shamba lao.
በሉ እንቱም ሰብ ንሎማዓንቲ ተበቲና ንሕደር ካብዛ ገዛ።
Siga anasema aliiambia familia yake wanapaswa kuondoka.
ፅባሕ ንግሆ ንስኹም ኪዱ ጥፍኡ ውፁ። ኣነ እንተተታሒዞም እታ ቆልዓ ክተሓዝ እየ፣ እንተ እግዚኣብሄር ተውፂአኒ ግን ክወፅእ ኢሎም ንሳቶም ወፂኦም ጠፊኦም።
Alimwambia mume wake kuwa aende na mtoto wao wa kiume na kisha yeye atafuata na binti yao. Kama huku nyuma atakamatwa, ni sawa tu. Mungu akipenda watakutana. Mumewe na wanaume wengine katika kijiji chao walishikiliwa na watu wenye silaha kwa siku 7, kisha wakaachiwa, lakini hali hiyo iliwaacha na hisia mbaya. Familia hiyo ilikimbia kwa njia tofauti kuelekea Sudan, ikijua hawawezi kuonana tena. Kwa bahati nzuri wameungana tena hapa Hamdayet, katika kituo cha mapokezi chenye maelfu ya wakimbizi kutoka Ethiopia wanaokimbilia Sudan. Ingawa wako salama, wanajitahidi kuzoea hali ya hapa.
ዘጥረናዮ ከንቱ ኮይኑ ተሪፉ።
Hatuna mipango ya siku zijazo. Kila kitu tulichokifanyia kazi sasa hakina faida.
ሕጂ ምንም ኣብዚ ወዲቕና ንሓድር ኣለና፣ ምንፃፍ የብልና፣ ክዳን የብልና።
Tuko hapa tu tunalala chini bila hata kubadili nguo, anasema mwanamke huyu akilengwa-lengwa na chozi. Tsinga ana wasiwasi juu ya siku zijazo na familia yake, na anahofia wamepoteza vitu vingi sana, na anasema tangu mgogoro huu ulipoanza hawajalala.
ዝኾነ።
Walikuwa na matumaini. Aliwasomesha watoto wake ili wawe na maisha bora. Alikuwa anasubiri mwanawe wa kiume ahitimu chuo kikuu. Takriban Waethiopia 50,000 wamekimbilia Sudan kufuatia mzozo huko Tigray. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR pamoja na maafisa wa Sudan wamehamisha wakimbizi 12,000 kutoka Hamdayet na mpaka wa Abderafi katika kambi ya Umrakoba iliyoko umbali wa kilomita 70 kutoka mpaka wa Ethiopia. Lakini mahitaji ni makubwa na mashirika ya kibinadamu yanajitahidi kusaidia kila mtu. Wakimbizi wengi katika kambi hiyo na wale wanaovuka kuingia Sudani ni wanawake na watoto. Wanahitaji chakula, malazi, maji safi, huduma za kujisafi na za afya. Pia kuna wasiwasi wa milipuko ya magonjwa yanayosababishwa na maji.
Naam, na punde basi ni mashinani, tutaungana na mkimbizi kutoka Ethiopia ambaye sasa yuko nchini Sudan. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala na video, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku ya leo. Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD umesema haki za watu wa jamii ya asili za kuishi na kulisha familia zao kwa kutumia ardhi zao kote duniani ni suala ambalo ni muhimu na halihitaji mjadala. Na mfuko huo umezitaka serikali kote ulimwenguni kuhakikisha kwamba haki hizo zinadumishwa. Maelezo ya Jason Nyakundi yanafafanua zaidi kauli hiyo.
IFAD inasema kuwa zaidi ya watu wa asili nusu bilioni wanaoishi katika nchi 90 duniani na haki ya kuweza kuishi, kulima na kula lishe bora kutoka katika mazingira yao ni kitu cha muhimu na chenye thamani kubwa sana kwao. Lakini hivi sasa ardhi zao ziko katika hatari kubwa ya kupokonywa, uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kutambua hilo, IFAD imeamua kuwa mstari wa mbele kufanya kazi kwa karibu na makundi ya watu wa asili, huku ikitambua kwamba watu hao ni watunzaji wa mali asili ya dunia na kukumbatia thamani ya ujuzi wao wa asili ambao ni muhimu katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kenya ni moja ya nchi zenye watu wa jamii za asili, na Joseph Ole Simel ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Mpido ambalo ni la maendeleo ya wafugaji wa msitu wa Mainyoito kwenye jamii ya watu wa asili wa Kimasai nchini humo, akisisitiza umuhimu wa kulinda maslahi ya jamii hizo, anasema
For indigenous people to be secure, for nutrition
Kwa watu wa asili kuweza kuwa salama na kwa lishe yao kuweza kupatikana, ulinzi wa ardhi na mali asili lazima viwe ni kipaumbele.
the security of our land and natural resources must be the priority.
kwa mujibu wa IFAD, mamilioni ya watu wa asili duniani kote wanapigania haki ya kuweza kujilisha na pia kulisha familia zao ili hatimaye wawe na uwezo wa kulinda ardhi zao, jamii zao na mfumo wao wa maisha. Na kuhakikisha hilo linatimizwa, IFAD inafanya kazi kwa karibu na jamii hizo na hasa ikizisaidia kulinda haki zao.
Naam, na sasa basi ni mashinani, tuungane na Philemon. Huyu ni mkimbizi kutoka Tigray, Ethiopia, ambaye sasa anaishi ukimbizini nchini Sudan.
We never expected to be refugee. We never expected.
Hatukuwahi kutarajia kuwa wakimbizi. Ninaweza kusema hilo kwa 100%.
I can tell you for sure, 100%. At least we are safe.
Kwa bahati nzuri tupo salama.
We didn't hear any kind of explosion.
Hatujasikia mlipuko wowote au silaha yoyote.
There's a lot of challenge right here because
Tupo hapa na tu salama. Kuna changamoto nyingi hapa kwa sababu wakati tulikimbia hatukuweza kuchukua chochote, tulikimbia tu.
when we escape, when we trying to escape, we didn't take any kind of luggage or baggage. We just only escape.
Naam, shukran sana Filimoni, na ni matumaini yetu ya kwamba mzozo utaisha na mtarejea nyumbani salama. Nami hapa napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa,